Naam, tukirejelea taarifa hapo awali kuhusiana na mgomo wa madaktari ni kwamba ni afueni kwa Wakenya baada ya serikali na muungano wa madaktari nchini KMPDU kutangaza kuwa mgomo wao wa siku 56 umesitishwa. Muungano wa madaktari KMPDU umetia saini mkataba wa kurejea kazini na serikali kuthibitisha kuwa kumekuwa na maelewano. Hapo jana KMPDU ilikutana pia na baraza la magavana na kufikia suluhu na kaunti ili madaktari hao warejee kazini. Kwa sasa suala tatanishi bado ni kupewa kazi na kulipa madaktari wanagenzi shilingi 206,000, jambo ambalo pande zote zimekubaliana kuendelea na mazungumzo kwa siku 60 ili kupata suluhu.
We are here to witness this momentous. Hey, hamtaki kupiga makofi?
We had a very long meeting today with our National Advisory Council, that is the highest decision-making organ. And they endorsed that we sign this particular return to work formula today so that it can pave way for the doctors to resume work within 24 hours from now. And that means the strike that began on 13th of March 2024 has been called off.
I want to urge all of us for now to focus on service delivery and make your rightful contribution to realization of UHC. The country has waited anxiously for 54 days to see you back to work, and they have a right to demand and expect to be served without further delay.
Kwingineko, wanawake wame